Nimeona niseme kabisa wakati bado jambo liko moto moto la mipango. Kwanza napongeza sana mawaziri kwa kazi kubwa mliofanya na serikali kwa ujumla na mnavyojipanga, na kuna jambo ambalo nimelipenda lile la kusema bunge lisijadili kero za matundu ya choo. Sidhani hata halmashauri kama ya Ilala inatakiwa ijadili shida kero za matundu ya vyoo. Ilala tunakusanya bilioni 140, 140 bilioni kwa mwaka. Kwa mimi naomba sana haya mambo yetu haya, natoa mfano mdogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe umetuongoza vizuri sana kwenye pesa. Kwenye eneo la tourism Tanzania tumepata bahati kubwa sana kuwa na Pope Leo, kiongozi mkuu wa Katoliki ambaye ameishi Tanzania, amekaa Tanzania, maeneo yake Morogoro, Songea, Dar es Salaam, Zanzibar. Hivi tukiweka historic religious sites, shida iko wapi? Religious historic sites, wanakuja wageni. Wageni sio wanakuja ni Wakristo, ni watu wengine wanafikiri vitu ni vya Wakristo. Wanakuja wageni kuja kutizama Pope Leo Morogoro alikuwa anakaa nyumba gani? Kanisa alikuwa anasali Songea. Marafiki wa Pope Leo, wazee wale bado wako ambao wanamjua, wameishi naye. Inawezekana na gari alikuwa anaendesha ipo. Haya ndio maeneo. Leo Egypt wana watalii milioni 19, 19 million, wanakwenda kutazama jengo la Faro, vitu vya Faro, na wale Faro akuwa Mkristo wala kuwa Muislamu. Historic sites za Kiislamu Kilwa kuna msikiti una miaka 700. Kanisa la Zanzibar zaidi ya miaka 200 na kitu. Hii wizara lazima ichangamke. Mimi nakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, if we walk this talk, tukatafuta experts, professionals, tutapata watalii wa religious historic sites sio chini ya milioni 4 kwa mwaka, zaidi ya milioni 4 kwa mwaka watu watakuja. Kuna Waislamu wakishatoka umra hawataki kurudi makwao, wanaweza kaja hapa Kilwa, Bagamoyo, Zanzibar. Hoja hii ililetwa zamani, kuna mnaita mambo dini, mambo dini. Hakuna swala la dini kwenye pesa. Mipango hii mipango ya Mheshimiwa Rais inahitaji pesa. Hatuhitaji maneno wala nyimbo. We need revenue and we need it yesterday. Kwa mimi nikuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaa na watu wako, kaa na bodi yako, tujaribu kuondoa hizi frictions, unnecessary frictions ambazo tunazo. Kuna aina tatu za watu, aliniambia Profesa Kabudi, watu nostalgia ambao bado wana fikra za kizamani, miono ya kizamani, kila kitu hii zamani hatukufanya. It is not about zamani, it is now. Kuna watu realistic, watu realistic, na kizazi cha sasa ni impatient, hawataki kusubiri maendeleo yao, hawataki vijana kusubiri maendeleo yao kabisa. They want to see things working now for them. Hakuna taifa la vijana la kesho, vijana ni leo, na ni lazima tubadilike, lazima tubadilike. Friction za uchumi zimeshaondolewa kwa asilimia kubwa sana, Mheshimiwa Rais. Miundombinu tunayo, ndege tunazo, mawasiliano tunayo, barabara tunayo, madaraja tunayo.
Treni tunazo, tunangoja nini kwenda mbele? Kwa serikali tunawaomba sana, na kweli wabunge hawa tutabanana kweli kweli humu ndani. Sheria zetu bado sio friendly kwa uwekezaji, sio rafiki kabisa. Yote tunalinda hichi, mtu yote tunalinda hichi, mtu anashindwa kusoma andiko, kimbilio lake ya kwanza hii, kuna usalama hapa, hapa kuna hiki, kuna hiki. Sasa hivi jamani, mambo ya usalama, everybody knows everything what you do. Sasa hivi usalama, muda gani unakwenda kumpiga mwenzio? It is not about what kujua nini intelligence. It is open to everyone. Leo tunahangaika na minara. Minara yenyewe inafungwa wala hawafati taratibu za kisheria. Mnara mmoja una distance maalum ili signals ziwe sahihi. Ukiweka mnara mbali signals zinapotea. Ndio maana huku bwana signal sio sababu ya nini? Displacement ya minara inafanywa nje ya utaratibu, na ukiweka mbali unatoa, una transmit radiation ambayo inaweza ikaumiza watu vile vile. Kwa hiyo minara ina kiwango chake cha kuweka. Kwa hiyo wafanyabiashara ili wasevu pesa wanaweka minara mitatu kutoka hapa mpaka kiwango ambayo inataka minara iwe 4 au 6. Kwa hiyo mimi nakuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unajua namna gani kutafuta pesa. Religious tourism Zanzibar, kuna kanisa pale linapendeza, watu wangapi wanakwenda? Israel, how much money wanaingiza kwenye tourism ya dini? Sasa sisi tuna bahati tofauti. Pope Leo kaishi Tanzania. Tuweke miundombinu, tutafute mtu aitangaze biashara. Sio unamtafuta mtu hapo hapo unamtoa mtu sio mtoto zungu mtoto zungu, hapana. A professional branding ya kitu. Na mimi nakwambia Profesa Muhongo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Lukuvi, mtaona pesa zitapoingia Tanzania. Kila mwaka tutaongeza watalii milioni 4. Nchi ya jirani hapa tourism wanaingiza 24 trillion, 24 trillion, sisi 12, maybe 11, 12. Why? Morocco watalii wanaingiza milioni 16. Egypt 19 million. Ndege tunazo, infrastructure tunazo, siasa bora tunayo, wananchi tunao, amani tunayo. Kamati ya budget, mwenyekiti nafikiri uko hapa. Tutapambana mpaka hii kitu iende mbele. Serikali chukueni hii hoja muifanyie kazi.